Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote. Amina. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo kutupatia nafasi tena ya kukusanyika na zaidi nafasi ya kumuomba na kusikiliza neno lake. Nikushukuru mpendwa wewe ambaye unazidi kutufata. Tunasema asante na Mungu akubariki. Tunaomba tena kwa pamoja tuwe wenye kushiriki, na ikawa unashiriki kama umebarikiwa, fanya alama ya kubarikiwa, fanya alama ya kujiunga nasi kuona kwamba na wewe uko nafuata somo, ili tuhakikishia kwamba tujue ni wangapi ulimwenguni na kanisani kwetu ambao wanafuata programu ya mafundisho yetu. Hivi Mungu akubariki na ugawe hiyo nie kwa watu wengine, ili tuwe wengi ambao tutashiriki na kubarikiwa baraka za Mungu. Basi tutakuwa na maombi, na tutakapomaliza maombi, kwaya Light watatuongoza kwa nyimbo, na hata baada tutakapomaliza neno la siku ya leo tena kwaya Light wataweza kuwa na wimbo. Tuombe. Tunakushukuru Mungu siku ya leo, siku nzuri, siku ya furaha, siku ya neema, siku ambamo umetuchagua sisi wale tuliokuwa mbali, umetuleta karibu, umetuacha hai. Jina lako lisifiwe Mungu. Tunakushukuru kwa yote, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu uliyetuumba na ukatuokoa ndani ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye ndani ya Roho Mtakatifu unatuongoza na kutupa nguvu. Ushukuriwe Mungu. Bariki kila mmoja wetu tangu mwanzo hadi mwisho, uwe pamoja nasi kwa programu hii. Tunaomba na asante kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Nafsi yangu, moyo wangu, roho yangu, msifu Bwana. Upendo wangu, we wimbo wangu, uliyenikomboa. Nafsi yangu, moyo wangu, roho yangu, msifu Bwana. Upendo wangu, we wimbo wangu, uliyenikomboa.
Uliacha utukufu kunitafuta, nikupe nini? Ukakubali mateso, ukapata haya kwa ajili yangu. Uliacha utukufu kunitafuta, nikupe nini? Ukakubali mateso, ukapata haya kwa ajili yangu.
Enyi Bwana utukufu, enyi mataifa yote,
Enyi Bwana mataifa yote,
maana yeye anastahili sifa zetu. Oh, milele. Enyi Bwana utukufu, enyi mataifa yote,
Enyi Bwana yote,
maana yeye anastahili sifa zetu. Oh, milele. Nimekombolewa na Bwana Yesu. Ndio maana naimba mimi na kucheza.
Wewe.
Yote
Yote ni yako Bwana. Oh, yote ni yako Bwana.
Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine wa kutukuza kama sio wewe, Jehova.
La Yesu Kristo, mpendwa wa Bwana mahali ulipo, tukikushukuru kwa jinsi umeendelea kufuata programu za ibada, programu za somo mbalimbali pamoja nasi kanisa la Bcca Kampala. Tunakusihi tena kwa muda huu uweze kuwa na nafasi, unapopata link uweze kuigawa na wengine ili kwa pamoja tuweze kubarikiwa pamoja. Basi kama vile nimesema, sisi ni kanisa la Bcca Kampala. Mimi ni Pastor Ali Mwamba nikiwa mchungaji makamu wa kanisa hili. Na kukaribisha tena siku ya leo kwa ibada hii, na tuwe na maombi. Tunainua jina lako juu sana Mungu Mwenyezi kwa neema na salama yako. Kwa neema yako umekubali tena tuwe na ibada siku ya leo ili tuweze kukukaribia kwa njia ya kujinyenyekeza mbele zako. Tunajiacha chini ya kiti cha ufalme chako na kuomba utakaso wako na ukubali wako, pia uongozi wako tangu mwanzo hadi mwisho wa ibada hii. Ubariki msikilizaji anayetufuata kwa muda huu. Ubariki kila yeyote ambaye mahali anapopatikana atafuata somo hili. Tunaomba na asante tukijua wewe ni pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amina. Siku ya leo tunayo somo nzuri kwa kuendelesha somo ambazo tumekuwa tukizifata kuhusu shukurani. Kama vile kwa juma mbili ama tatu tumekuwa pamoja na mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Benjamin. Ametufundisha kuhusu shukurani, sababu za kumshukuru Mungu na namna gani tunaweza endelea kumshukuru. Na siku ya leo sasa, kwa kufunga somo kubwa hii ya shukurani, tunapenda tena tuwe na usomi wa neno la Mungu katika vitabu vitatu, na ni katika hivyo vitabu ndipo tutaweza kutosha somo yetu ya siku ya leo. Kitabu ya kwanza ni Yohana sura yake ya 4. Yohana sura yake ya 4 verse ya 23 hadi 25 inasema yafuatayo: Lakini wakati waja tena umekwisha wasili, ambapo wenye kuabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na ukweli. Maana Baba anawataka watu wanaomwabudu namna hiyo. Mungu ni roho, na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu kwa roho na ukweli. Huyo mama akamwambia, najua kwamba Masia aitwaye Kristo anakuja. Atakapokuja atatujulisha kila kitu. Yesu akamwambia, mimi ninayeongea nawe ndiye. Neno la Bwana. Amina. Tunasoma pia Samueli wa kwanza sura yake ya 15. Samueli wa kwanza sura yake ya 15, tutasoma tu ile verse ya 22 inasema: Ndipo Samueli akamwambia, je, Mwenyezi Mungu anapendelea zaidi zabihu za kuteketezwa na matambiko kuliko kutii sauti yake? Tazama, kumtii yeye ni bora kuliko matambiko, na kumsikiliza kuliko kumtambikia mafuta ya beberu. Amina. Tumalizie usomi katika Waroma sura yake ya 12. Waroma 12 verse ya kwanza hadi ile ya pili inasema: Kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama zabihu iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu Kwa kuzigeuza fikira zenu, hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalompendeza na kamilifu. Neno la Bwana. Amina. Mpendwa katika Bwana, siku ya leo tunayo somo nzuri inayosema kushukuru Mungu kupitia maisha mapya. Kumshukuru Mungu kupitia maisha mapya. Tumezungumza juu ya shukurani kwamba wale ambao wameokolewa na Yesu Kristo kwa neema na wakamwamini, sasa Mungu anawaita wawe wenye kumshukuru. Na zaidi tunapoangalia maisha yetu tangu tumeanza hii situation ya confinement mpaka sasa, Mungu ametupatia sababu mbalimbali ambazo zinatutia deni ya kumshukuru. Sasa leo tunapenda tujifunze tena namna nyingine ya kumshukuru Mungu kupitia maisha mapya, kupitia maisha ya ibada. Tunapenda tujifunze namna gani mimi na wewe tunaweza kufikia kumshukuru Mungu kupitia kufanya maisha ya kumtukuza Mungu. Hapa ambako tumesoma katika Samueli wa kwanza sura yake ya 15 verse ya 22. Ukianza usomi tangu ile verse ya kwanza, utakutana ni habari ya vita ya Israel pamoja na Waamaleki. Na Biblia inaonyesha namna gani baada ya Sauli kupakwa mafuta na nabii wa Mungu Samueli, sasa ilibidi wafanye vita dhidi ya taifa la Waamaleki. Biblia inasema mahali pale kwamba Mungu akasema kupitia mtumishi wake nabii wake Samueli kwamba atapatia Israeli ushindi, lakini akaambia Sauli kwamba waende vitani, atawapa ushindi, lakini wasiache hata kitu chochote kilicho hai kwa Waamaleki, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kulipiza kisasi juu ya Israeli. Utakumbuka wakati Israeli walikuwa wakitoka Misri, tunaposoma ile Kutoka sura yake ya 17, Biblia inasema Waamaleki walitendre piège, walikuja kuvamia Israeli wakiwa katika safari ya kurudi. Sasa Mungu anasema sababu Amaleki waliweza kuwatesa watu wake wakiwa wakirudi kutoka Misri, naye anasema sasa, Sauli na jeshi la Israeli, nitawapa ushindi juu ya Amaleki. Na sasa msiache hata chochote, iwe ng'ombe, iwe nyama yoyote, msiache kile ambacho kitakuwa hai. Unaposoma mashairi, Biblia inaonyesha namna gani Sauli hakufata ile, hakutii ile ambayo Mungu alisema kupitia kinywa cha nabii Samueli. Kifupi ni kwamba Mungu akamwambia tena Samueli kwamba anafadhaika sababu gani amemtawaza, amemfanya Sauli kuwa mfalme, kwa sababu hafate agizo lake. Ndio pale sasa ambako tumesoma Biblia inaonyesha namna gani Samueli akamwendea Sauli. Sauli akajijustifie, akasema ndiyo nimefanya kama vile Mungu alisema, akasema. Sasa hiyo verse ya 22 Samueli anaambia Sauli kwamba Mungu wetu Mwenyezi Mungu hafurahishwe na sadaka. Mwenyezi Mungu hafurahishwe na kumtolea sadaka ya kuteketeza. Kile ambacho Mungu anafurahia zaidi ni utiifu kwa sauti yake. Amen. Kumbe à la lumière ya hii neno ambayo tunapata kwa hii verset 22, shukurani ambayo Mungu anachunga kwetu kulingana yote ambayo ametutendea ni kuangalia maisha ya kumutii kila siku. Kumbe kuna wakati tunaweza fikiria kwamba kile ambacho Mungu anahitaji kwanza kwanza kwetu ni kumtumikia, ni kumletea sadaka, ni kumletea mali, ni kumtolea, lakini Mungu anachohitaji kwetu kwanza ni maisha ya kumshukuru kwa njia ya kutii sauti yake. Ni ile tumeona katika Yohana sura yake ya 4, Yesu akizungumza na mwanamke Msamaria ambaye yeye alikuwa anajua kwamba kuna nafasi mbili ya kumwabudia Mungu, nafasi mbili ambako watu wanaweza kushukuru Mungu.
Alikuwa anajua kwa Waisraeli ni katika hekalu la Yerusalema, kwa Wasamaria alikuwa anajua ni kwenye mlima Garizimu. Sasa Yesu anapomkutana kwenye kisima cha Yakobo, Yesu akazungumza na yeye, na pale ambako tumesoma sasa Yesu anajifunua na kumfunulia kwamba waabudu halisi, muda umefika ambamo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na anasema hao ndio ambao Mungu anahitaji, wale ambao watamwabudu Bwana katika roho na kweli, wale ndio wenye Mungu anahitaji. Na anasema hiyo saa tayari imetimia. Mama akamwambia, ninajua kuna Masia anayeitwa Kristo atakuja. Yesu akamwambia, yule unayemsema ndiye mimi. Yesu analeta comprehension nyingine ya shukurani. Anaonesha namna gani wale ambao wamemwamini kweli kweli wanaishi sasa maisha ya shukurani. Shukurani zao haziko limite tu kwa hekalu, lakini mahali kote ambako watakuwa, maisha yao ni ibada, maisha yao ni ya kutukuza Mungu, iwe usiku iwe mchana, wawe mahali ambapo wanajulikana, mahali ambapo hawajulikane, maisha yao ni ibada, kwa sababu wao wako wenye kumshukuru kupitia maisha yao mapya. Ndio maana wakati Yesu anasema saa inakuja na tayari imekwisha kutimia, imetimia kwa sababu tayari yeye alikuwa amekuwa present mbele ya huyo mama. Na anasema ile saa inatimia mahali ambapo waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kumbe ni kila mmoja ambaye amemwamini Yesu Kristo. Sasa maisha yake inakuwa ibada. Maisha yake ni ya kushukuru Mungu. Unajua tuna shida wapendwa. Ukipima fikiria mbele tuingie katika hali ya confinement. Je, maisha yako yalikuwa ya kumtukuza Mungu? Kope zako zilikuwa za kuonesha kwamba maisha yako ni ya utiifu kwa Mungu? Njia zako zilikuwa za kuonesha kwamba wewe maisha yako ni ya shukurani kwa Mungu? Maisha yako ni ibada kwa Mungu? Je, uliweza kuishi maisha ya kuangalia kwamba kila saa Yesu iko present pamoja na wewe kiasi kwamba hauna droit ya erreur? Kumbe hii ni muda wa kutafakari namna gani maisha yetu ni ibada inayorudishia Mungu shukurani, na kwa njia hii inakuwa ushuhuda kwamba sisi tunatembea katika upya wa uzima. Ile tunaona sasa ambayo Paulo anasema anaposema juu ya maisha ya kumtumikia Mungu, anasema ninawasihi kwa rehema za Mungu mtoe mili yenu kuwa zabihu. Hawa ambao wanamrudishia Mungu shukurani siku zote, wameua mili zao, wameleta mili zao kuwa sadaka kwa Mungu, kiasi kwamba chochote ambacho mili yao itahitaji kwanza ni kutii Mungu, ni kuinua Mungu. Na Paulo anaendelea anasema, mtoe mili yenu kuwa zabihu takatifu iliyo hai. Na hii ndiyo ibada ya maana ambayo Mungu anachunga kwetu. Mpendwa katika Bwana, mbele Mungu ahitaji mali yetu. Mbele Mungu ahitaji pesa yetu. Mbele Mungu ahitaji huduma yetu ya kuomba, ya kuimba, ya kuhubiri, ya kufanya hiki na kile. Anahitaji kwanza nafsi yetu. Anahitaji kwanza mili zetu. Tukijileta kwanza kwake, yeye atutengeneze, na sasa anapotutengeneza na sisi tuishi maisha ya kumrudishia shukurani. Sasa tunaweza leta na vitu vyetu na mali yetu, lakini kwanza sisi na tumekuwa sadaka ambayo ameteketeza. Ukisoma hiyo Waroma sura 6, Paulo anaendelea kusisitiza kwamba tumekufa kwa dhambi na tumefufuka pamoja na Yesu Kristo kwa uzima. Kwa njia hii wale wote ambao wamekufa kwa dhambi, maisha yao ni ya kumshukuru Mungu wakifanya ibada kila siku. Mwito ni huu. Paulo anasema sasa tugeuze mafikiri yetu. Tufanye upya mafikiri yetu ili tuwe wenye kuishi maisha ya kupendeza Mungu, maisha ya kumrudishia shukurani. Mpendwa katika Kristo, tunaelekea mwisho wa lockdown. Angalia mbele ya lockdown uliishi maisha ya namna gani? Na hapa katika lockdown unaendelea kuishi maisha ya namna gani? Je, unapenda après lockdown ubaki yule yule? Lakini Mungu anataka tuwe wenye kumshukuru kwa njia ya kuishi maisha matakatifu pahali pote, siku zote na saa zote.
Nimalize nikisema kwamba kushukuru Mungu kupitia maisha mapya ni kuishi maisha ya ibada. Kujua kwamba kila wakati ambako nitakuwa, kila mahali ambapo nitakuwa, mimi ni ibada. Kama vile tunapokuwa hekaluni kanisani tunakuwa na attitude na hali ya kuheshimu Mungu, kumbe na pale nyumbani, pale kazini, pale njiani, katika bisi, kwenye moto, pale katikati ya marafiki wako, ujue kwamba wewe maisha yako ni ibada, hauna droit ya erreur, kwa sababu maisha yangu na yako ni ya kumshukuru Mungu. Maisha ya ibada kama vile tumesoma katika wa Roma 12 ni maisha ambayo inakuwa na mwenendo wa kumtukuza Mungu. Ni maisha ambayo inakuwa ya utakaso. Ni maisha ambayo inamtumikia Mungu kwa uaminifu. Ni maisha ambayo inatuleta kujitoa kwa Mungu. Sisi wenyewe tunajitoa kwanza kama zabihu, na sasa tunakuwa wenye kutoa na mali ambayo Mungu ametubariki nayo kumtolea kwa kumshukuru. Mpendwa katika Bwana, kile ambacho Mungu anatuita juu yake kwa siku ya leo ni kwamba shukurani ambayo anachunga kwetu ni wakati tutamutii kila pahali na kila saa. Acha Mungu aweze kukubariki. Amina. Tuombe. Ulikuwa wa kwanza Mungu kujitoa kwa ajili yetu ili tuokolewe ndani ya Yesu Kristo kwa neema. Na unahitaji maisha yetu yawe ya kushukuru kupitia maisha ya mabadiliko kila siku. Tupe neema hii Bwana. Avant lockdown, avant confinement, isiwe sawasawa na après confinement. Tunaomba Mungu kupitia hali yote ambayo tumeipitia na tumeona mkono wako, tuwe wenye kukushukuru kwa njia ya kuacha mabaya yote. Tutoe mili yetu kuwa zabihu kwako na tuwe wenye kukutii. Ubariki kila mmoja ambaye amesikia neno hili na kuligawa kwa wengine. Tunaomba na asante kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Siku hizi tunazoishi ni siku za hatari sana. Wakristo fanyeni angalisho kwa siku tunazoishi leo. Siku hizi tunazoishi ni siku za hatari sana. Wakristo fanyeni angalisho kwa siku tunazoishi leo.
Shetani ameleta majaribu mbalimbali kwa Wakristo ili wasije ufikia mwisho mzuri sana. Ameleta shida nyingi kwa Wakristo.
Shetani ameona kwamba hawa Wakristo wakivikwa taji
watapata raha.
Shetani ameona kwamba hawa Wakristo wakivikwa taji
watapata raha. Ameleta magonjwa, aha, ameleta na vifo. Haya yote ni mpango wa kutuangusha ili tusivikwe taji, taji ya utukufu. Huyo shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Huyo shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Ashindwe,
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Ashindwe,
Huyo shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Ashindwe,
Huyo shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Huyo shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Huyo shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Ashindwe,
Ashindwe Huyo shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Ashindwe, ashindwe.
Shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Atakayeshinda atapewa taji ya utukufu.
Ya utukufu.
Atakayeshinda atapewa taji ya utukufu.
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 Ya utukufu. Ya utukufu. Ya utukufu.
Haleluya, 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 haleluya. Aha.
Tutaimba.
Haleluya, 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 haleluya. Aha.
Tutaimba.
Taji
Ya utukufu.
Tutakapovikwa taji ya utukufu.
Ya utukufu. Ya utukufu.
Ya utukufu.
Ya utukufu.
Ya utukufu.
Ya utukufu.
Ya utukufu.
Ya utukufu.
Ya utukufu.
Ya utukufu.
Ya utukufu.
Ya utukufu.
Haleluya, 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 haleluya. Aha.
Tutaimba.
Haleluya, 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 haleluya. Aha.
Tutaimba.
Tutakapovikwa taji
Ya